Bana wa Tanzania, tukiwa tunaendelea kuomboleza kuweza kuwapoteza maaskari wetu wa jeshi la polisi ambao walijitoa kwa moyo mmoja kuweza kupambania roho za Watanzania wenzetu, na ni katika tukio la ambalo limetokea siku ya jana la kurushiana risasi kati ya maaskari wetu pamoja na mtu ambaye amefahamika kama Hamza Mohamed jijini Dar es Salaam. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen baada ya tukio hilo, na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ni kwamba watu wengi wanazidi kurusha picha tofauti tofauti ambazo zinasemekana kwamba ndo picha za yule mtu ambaye anafahamika kama Hamza. Kwa hiyo vitu vinavyotembea kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya vitu vya kuviamini na vitu ambavyo si vya kuviamini. Kwa hiyo kazi inabaki kwako wewe Mtanzania, kwa sababu hakuna ambaye mtu alikuwa kwenye tukio hilo, na picha pamoja na video ndo zinazotuambia sisi watu ambao tulikuwa mbali na tukio hilo kwamba tukio lilikuwa la aina fulani au lilikuwa la namna fulani. Sasa kazi yetu sisi ni kusogezea baadhi ya vitu ambavyo vimesha happen kutokana na au mrejesho vitu ambavyo vimehappen baada ya tukio hilo. Moja kati ya picha ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii ni ile picha ambayo inamuonesha mtu ambaye anasemekana kuwa ndo Hamza mwenyewe, lakini akiwa na marafiki zake. Inaonekana walikuwa wameenda kuenjoy sehemu fulani hivi, inaonekana ni pombe. Na moja kati ya mtu ambaye ameposti picha hiyo ni Kalma Story, na amepost picha hiyo ikiwa inamuonesha wakiwa na pombe za kutosha mbele yao, wakiwa wamejaza meza. Yani kwa namna moja vijana sasa hivi wanasema wamechafua meza, ambapo walikuwa wamechafua meza hizo pamoja na bia ambazo kama sio Serengeti Lite ni Castle Lite, lakini si tu bia bali walikuwa wamechafua meza pia na pombe kali na champagne pia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Kalma Story baada ya kuwa amepost picha hiyo ameandika kumbe Hamza alikuwa ni mtu wa vyombo, yani kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatumia kilevi. Mimi na wewe tufahamu, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Asante.